Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Nyote mnakaribishwa, wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa kipindi hichi bora katika chaneli bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika kipindi hichi tukiwa na mambo ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, lengo kubwa ni kuletea kipindi bora kabisa kinachokwenda kwa anwani ya Ijue Afya Yako, na katika kipindi hichi moja kwa moja kutakwenda kugusia mada mbalimbali ambazo zinahusika na masuala ya kiafya na ujue afya yako ni namna gani ambavyo afya yako ndivyo muhimili wako katika kurejesha afya yako, ndipo utakapopata tiba sahihi ya kuona afya yako inasimama imara kabisa. Kama utakuwa ni mtu mwenye kuyumba yumba katika masuala ya afya, basi jitahidi kukaa katika kipindi hichi cha Ijue Afya Yako moja kwa moja, mashakili ya aina yoyote ile, kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote yatakwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Lakini leo tukiwa katika sababu namba 2, ni sababu ipi? Kabla ya hapo, naomba moja kwa moja tuanze kwanza na salamu na maamkizi bora kabisa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo insha Allah tutakwenda kuona kitu kizuri ambacho tutakachokuwa tumekuletea. Andaa kalamu na karatasi yako. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi
Rabbil alamin. Mashaallah. Ndugu mtazamaji, neno lake kubwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, bila kupoteza muda, nipende kukuambia ndugu mtazamaji, sasa kipindi cha Ijue Afya Yako kipo hewani kuanzia sasa. Kaa kwa umakini, kana daftari lako, kana kalamu yako, uweze kuchukua pointi maalum, na insha Allah biidhnillahi alkarim mambo yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa. Kama tunavyoweza kupitia katika kipindi chetu cha nyuma, tunakiona hapa katika skrini yetu kama unavyoona hapa mkono wa Idi.
Sah.
Huu ni mkono wa Idi.
Mkono Ya salam.
wa Idi. Tayib, mkono wa Idi ndio suluhisho la maradhi na tatizo kubwa la yule baba mfumo jogoo. Hapa ndipo alipogusa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. SGR mwendo kasi. Kwa nini uwe mwendo kasi bana? Mkono wa Idi. Turudi tena hapo.
Ya salam.
Allahu Akbar.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
48 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Tayib,
Huu ndio mkono wa Idi, kama ulivyoweza kupitiwa maalumati yaliokuwa bora kabisa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan akatuchambulia vizuri mkono wa Idi namna ambavyo ulivyo, na kipindi kilichopita tukaja kuona sababu za kisaikolojia ambazo zinamathiri huyu baba ambaye anakwenda katika tendo la ndoa, alafu mambo yanakwenda katika mfumo jogoo haraka haraka, yakifika tu ananengeneka haraka haraka tu, moja kwa moja kila kitu kinamalizika haraka haraka. Ni athari ipi ambayo inamtengenezea huyu kisaikolojia? Leo tukiwa katika mwendelezo wa aina ya pili, lakini kabla ya hapo ya kuingia hapo, ni kufahamisha ofisi ya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ipo hapa hapa Dar es Salaam, Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea jeshini, au unaweza kumpigia kwa mawasiliano namba unazoziona hapo chini ya skrini yako, moja kwa moja utampata na utafika ofisini kwetu hapa, ofisini kwetu Baharul Maarifa, utaweza kupata maarifa yaliyokuwa bora kabisa kunakoijua afya yako biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kipindi kilichopita tumeona sababu ya kwanza katika sababu ambazo mfumo wa kisaikolojia wa mwanamume huyu mwanaume ambaye anayekwenda katika mfumo jogoo au SGR, mwendo kasi, tukaona aina ya kwanza, lakini leo tunataka utupe faida sababu ya kisaikolojia ya mwanamume anayekwenda mfumo jogoo katika aina ya pili au sababu ya pili.
yalla, sahih. Tayib, naam.
Naam.
Al-akhi Sheikh Ahmad,
Naam, doktor.
katika darsa liliyopita tumekwenda kuona ni kwa sababu gani mwanamume anaweza kuwa sari'ul qadhfi, kwa maana mwendo kasi au mfumo jogoo, au pale anapoanza ndipo anapomaliza, sekunde anayoanzia ndo hiyo hiyo anayomalizia, jambo ambalo ni hatari sana katika afya ya ndoa yako, ewe ndugu yangu ambaye unapitiwa katika hali hiyo.
Tayib.
Tukaona cha kwanza ni alqalaqu, kwa maana ni mtu kuwa na huzuni sana, kuwa na msongo wa mawazo, ni katika kitu ambacho kinaweza kumpelekea mtu akawa sari'u alqadhfi, kwa maana akawa ni mwepesi sana kufika katika tendo la ndoa.
Al-Kadhif. Tayib.
Lakini sababu ya pili ya kisaikolojia, naqsul khubra, kwa maana ni mtu kuwa na maalumati kidogo sana katika tendo la ndoa.
Tayib.
Unaweza kukamsababisha huyu mtu akawa anafika haraka haraka na anaacha joto la mkewe likiwa juu. Katika mazingira kama haya, ana hatari mtu huyu ya kuharibu au kuharibika kabisa kwa ndoa yake. Mkombozi si mwingine bali ni mkono wa Idi.
Tayib.
Mkono wa Idi ndio mujarrab ambayo bila shaka itamfanya mwanamume kuwa imara zaidi, lakini kadhalika kufurahia na kuona ladha na hatimaye kufikia natija ya kupatikana kwa watoto na furaha na ndoa kudumu na kuwa ni yenye raha na amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. Tayib.
Yani ukimwona mkeo umekuwa naye vizuri katika suala la ndoa, alafu asubuhi kaamka anafanya kazi zake kwa furaha, kwa bashasha, kwa amani, wakati mwingine na kawimbo fulani fulani anaimba hivi kwa furaha, basi jua kazi ilikuwa nzuri sana wakati wa usiku biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. Allahu akbar. Naam.
Sasa naqsul khubra, hii ndiyo jambo la pili katika athari au mashakili ya kisaikolojia. Naqsul khubra maana yake ni mtu kuwa na taaluma ndogo au chache katika kuliendea tendo la ndoa. Watu wengi wanajua kwamba tendo la ndoa ni fitra, yani ni jambo la kimaumbile, kwa maana mtu kazaliwa anajua, kama jinsi ambavyo mtu anavyoona kula, kazaliwa mtoto anajua kula.
Ana.
Hapana, ili jambo si jambo la fitra, ni jambo ambalo ili ulifanye bil itiqani, kwa maana kwa uhakika zaidi, lazima uwe na maarifa nalo. Tunapozungumzia naqsul khubura ni nini? Huwa adamu imtilaki shakhsi lilmarifati alilmiya walmaharati allazimati liadain muhimmatin muayyana. Maana yake ni pale ambapo mtu anapokosa kuwa na maarifati ilmiya, kukosa kuwa na maarifa ya ujuzi wa kuliendea Tendo lenyewe. Wanamume wengi tupo katika ndoa, lakini maarifa au ujuzi wa tendo la ndoa ni mchache au hakuna kabisa.
Kweli.
Wengi tuko hivyo. Unajua, ni mtu anajua tendo la ndoa ni kuingilia tu basi, habari imeisha. Hapana. Lakini walmaharati lazima, lakini kadhalika na ule uhodari ulio walazima katika tendo la ndoa. Tulio wengi katika wanamume hatujui kama panahitaji umahiri, panahitaji umakini, panahitaji utendaji kazi madhubuti katika kuliendea jambo hili husika, sio kukurupuka kurupuka. Huo umahiri unatakiwa katika jambo gani? Liadain muhimmatin, kwa sababu ya kutekeleza kila kile ambacho kilicho muhimu, tena muayana, katika hali ambayo iliyoainishwa katika taaluma. Lazima ujue, na ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akaeleza kwa ufasaha sana, idha jamaa ahdukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Bwana Mtume anasema idha jamaa ahdukum imra'atahu, mmoja wenu pindi ambapo anapokwenda akakutana na mkewe katika tendo la ndoa, fala yatanaha, basi mtu huyu asiwe mwendo kasi, kwa maana asiwe mfumo jogoo, kwa sababu kuna hatari katika maisha ya afya ya ndoa yako kama utakuwa wewe ni mfumo jogoo.
Kasi. Afya. Tayib.
Kwa nini akasema hatta taqdiya hajataha, mpaka huyu mwanamke naye joto lile lililopanda nalo lishuke, naye afurahie lile tendo. Kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu, kama jinsi ambavyo ilivyo huyu mwanamume yeye anapenda afike pale panapohitajika, basi vile vile na kwa mkeo naye anapenda afike pale panapohitajika. Sasa ukiwa yope unawezaje kufika katika lengo husika? Ndio maana tukakuandalia mkono wa Idi.
Mkono wa Idi. Allahu akbar.
Mkono wa Idi ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Tayib.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
07 48 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Lakini kadhalika alkhubratu hiya almarifatu au almaharatu allati taktasibuha min altajrubati alilmiyati au almusharaka fi hadathi au amalin muayyanin watatakarraru litaamuqi fahmika. Anasema miongoni mwa sababu zinazoweza kumpelekea mtu kufika haraka haraka, kwa maana kuwa mwendo kasi, ni pale ambapo anapokosa maarifa, akakosa ujuzi wa tendo la ndoa, akawa hana umahiri, hayuko imara katika kuliendea tendo la ndoa, lakini kadhalika na hata utundu katika tendo hilo yeye hana, yupo yupo tu basi, ili mradi anafanya fanya visivyoeleweka katika mazingira kama haya.
Naam. Tendo la ndoa. Hakuna.
Sasa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa uchache sana leo al-akhi Sheikh Ahmed tutasema vitu vichache kabisa.
Naam. Tayib.
Mmoja tunasema maarifatu alaqati alhamima tuni fahmaka limukhtalifi jawanibi alaqati aljinsiyati waljasadiyati walatifiyya maa alshariki min khilali musharakati alafkari walmashairi والتاريخ الشخصي والأحلام والمخاوف، بالإضافة إلى الفهم الجسدي لكيفية استجابة جسمك وجسم الشريك للعلاقة الجنسية والمداعبات، مع الأخذ في الاعتبار أن هذه المعرفة عملية متبدلة وتدريجية تؤدي إلى علاقة صحية مبنية على الثقة والأمان. Somo limeisha.
Tayib.
Mwamba ukimsoma Duktur al-Ustadhu Duktur ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi.
Asai
Huyu yeye ni raisu jumuiyati Ijazi Lilmi Lilqurani Wassunna.
wa sunna.
Mwamba anasema maarifatu alaqati lhamima, yani maarifa au ujuzi wa namna gani basi mtu anaweza akaliendea vyema tendo la ndoa pale ambapo anapokuwa na mkewe. Ulifanye tendo kwa maarifa. Alilmu qabla alfiili, siku zote ilmu itangulie mwanzo kabla ya kutenda, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utenda.
Yani tuni anamaanisha fahmuka limukhtalifi jawanibi alilaqati aljinsia, yani uwe na ufahamu ambao uliokuwa bora kabisa kutokana na tofauti tofauti ya namna ya tendo la ndoa, lakini kadhalika waljasadia, na aina mbalimbali ya miili ya wake zetu. Unajua kila mmoja, yani mwili wa mkewe unatofautiana na mwili wa mtu mwingine.
Mke mwingine.
Je, wewe umewahi kusoma mwili wa mkeo upoje? Umewahi kusoma ile appearance ya mkeo ikoje, ambayo bila shaka itakupa nafasi iliyokuwa nzuri ya kujua kwa mwili ukiwa namna hii, basi ni nini kinachotakiwa kufanyika ili naye aweze kufurahia. Mathalan, mwanamke ni mwembamba sana, ni tendo gani au ni namna gani ambazo zitamfanya yeye afurahie, ajisikie ladha na hamu na hari ya aina yake? Au mnene sana, ni taratibu gani ambazo zinatakiwa zifanyike ili ajisikie hari, hamasa, ladha na utamu na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Au ni mfupi sana au mrefu sana.
Mrefu sana. Tayib.
Haya majambo lazima mtu awe na maarifa. Ndio akasema bwana mkubwa, fahmuka limukhtalifi jawanibi alaqati aljinsiya, basi ni vizuri uwe na ufahamu wa tofauti ya kuliendea hilo tendo la ndoa, waljasadia, na maumbile yenyewe husika ya kimwili. Maumbo ya kimwili yanakutaka wewe ufanye tendo la ndoa kwa utaratibu gani ili kumridhisha huyu ambaye ulikuwa naye. Hapo ni mahala ambapo wengi katika wanamume au wanandoa hawapajui au wanajua kwa uchache sana, jambo ambalo linapelekea sasa masala ya kindoa yanakuwa ya shida katika hali za namna hiyo.
Tayib.
Lakini walatifia, lakini kadhalika lazima vile vile ujue na kanuni na kawaida ya mtu anapokuwa na umbo la aina fulani, kanuni na kawaida yake inakwenda vipi?
Vipi?
Hizo ndo ilmu ambazo inatakiwa kuzijua. Pale ambapo unapokosa kuijua ilmu hii, ndio unakuwa sariu alqadhfi, unakuwa ni mtu mwendo kasi, unaweza kufika haraka haraka, kwa sababu taaluma ya kufanya wewe uchelewe huna wala hujui katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika ni namna gani mtu anaweza akafanya min khilali musharakati alafkari walmashairi, ni namna gani basi mtu anaweza kuwa fikra yake ikawa nzuri katika tendo la ndoa. Kama tulivyoona tendo la ndoa linaanzia katika adimaghi, katika ubongo wa huyu mwanadamu.
Dimaghi, ubongo.
Je, unatafakari vizuri? Ubongo wako unaleta ishara iliyokuwa nzuri? Lakini kadhalika walmashairi, na hisia pia. Tendo la ndoa linahusisha kwa kiwango kikubwa kupatikana kwa hisia.
Hisia.
Kama hisia ziko vizuri, mambo yanaweza kwenda vizuri. Mkono wa Idi ina uwezo mzuri kabisa ya kutengeneza mifumo ya kemikali bora katika ubongo wa mwanadamu, na hivyo kulifanya tendo la ndoa likaenda vizuri. Lakini kadhalika ina uwezo mzuri wa kutengeneza zile ahsas, hisia, na zikaenda katika utaratibu ambao ulikuwa bora kabisa. Jaribu sasa kutumia mkono wa Idi, utatushukuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Tayib.
Lakini kadhalika watarikhi shakhsi, lakini lazima vile vile uwe na taaluma ya kujua historia ya mtu uliye naye. Yani huyo mke ulionaye historia yake ipoje, ni nyakati gani anakuwa na hamu na wewe na ni nyakati gani anakuwa hana hata mpango wa kutaka kukuona. Lazima uwe na maarifa na ilmu ya kujua hilo. Zipo nyakati mkeo anakuwa bora sana katika tendo la ndoa, na zipo nyakati mkeo anakuwa ovyo sana katika tendo la ndoa.
Ni kweli kabisa.
Lazima uwe na maarifa hayo. Hii ndio inaitwa adamu alkhubra Kwa maana kule kukosekana kuyafahamu haya katika ufasaha wa hali ya aina kadhaa inaweza kupelekea huyu mwanamume akawa ni mtu sariul qadhfi, yani anafika haraka haraka sana pale anapoliendea tendo la ndoa. Lakini bil idafa, kama hilo halitoshi, ila alfahami aljasadi, ni vema zaidi mtu awe anafahamu sana maumbo ya mke wake, mnene sana au mwembamba sana, mnene wa wastani au mwembamba wa wastani, mrefu sana au mfupi sana, mrefu wa wastani au mfupi wa wastani, mweupe sana au mweusi sana, mweusi wa wastani au mweupe wa wastani, na mfano. Lazima uelewe haya yote, yatakupa taswira ya kuona huyu inahitajika jambo lake liende kwa mtindo fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fulani. Tayib.
Kwa nini yanafanyika hayo? Uyajue hayo ili kuwe na nini? Likaifiyati istijabati jismika wa jismi shariki lilalaqati ljinsiya, ni kwa sababu ya kuleta hamasa, lakini kadhalika na kuleta hari, ladha na utamu katika mwili wako we mwanamume na mwili wa mke wako, lilalaqati ljinsiya, hasa mnapokuwa katika tendo la ndoa, walmudaabat, na wakati mnapokuwa katika maandalizi. Na kama tulivyoona katika darsa lililopita, yafanywe maandalizi ya kuliendea tendo la ndoa takriban dakika 20 mpaka dakika 45, wa in ala au zaidi ya dakika hizo. Sio mtu ameanza tu sekunde mbili tayari kaishaingia katika tendo, na sekunde hizo hizo mbili kaishamaliza na hawezi tena kurejea. Mgonjwa wewe, inahitajika upate mkono wa Idi ili nawe uwe imara, nawe utambe pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kabisa wa taala. Naam.
Maa al-akhdhi fil i'tibari, lakini kadhalika kuwe na mazingatio anna hadhihi almaarifa, ya kwamba maarifa ya kumjua mkeo vizuri, maarifa ya kujua taaluma ya tendo la ndoa vizuri, amaliyatun mutabadila, ajue kabisa ya kwamba kuna tabia ya kuhamahama kwa zile hisia katika mwili wa mkewe. Yani usikariri mzee, yani kwa maana ukakariri labda hisia za mkeo zinapatikana katika thadiyain, kifuani, basi ukakariri hapo tu. Hapana, miili ya wanawake ina tabia ya kuhamahama, zile hisia zinahama katika maeneo 71. Sasa lazima uwe ni mtu ambaye unajua, yani una taaluma ya kufahamu wazi wazi ya kwamba kwa sasa zile hamasa na hari zinapatikana katika thadiyain, kwa maana katika kifua, baadaye zinahama, zinahamia mahala gani? Lazima uwe ni mtu mwenye maarifa na ujuzi huo. Wengi katika wanandoa darsa hili limewapita mbali mno.
Bali sana.
Matokeo yake mke anakuambia mimi naumia tu, sisikii ladha, sisikii vizuri, najisikia tu nipo nipo. Basi inshallah mkono wa Idi utawafaa wewe pamoja na mkeo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala, hakika
Watadrijia, lakini pamoja na kuhamahama zile ahsas, zile hisia huwa hazihami ghafla tu pup, zimetoka katika kifua zimehamia mahala pengine, huwa haziko hivyo, zinahama tadrijia, kidogo kidogo.
kidogo
Kwa lazima nawe uwe na maarifa ya kujua zinahama kutoka kifuani zinahamia mahala gani, taratibu taratibu, ili hapo ndipo panaamsha joto la hatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala.
Tuaddi ila alaqatin sihiyan, hali hii itapelekea kwa maana wale wanandoa kama watashiriki vema, watapelekea kufanya tendo lenye afya, tena mabiniyatin ala thiqa, tendo ambalo litakalojengewa kwa kila mmoja kumwona mwenzake kuwa ni dhahabu, kwa sababu kila mmoja anafurahi vema, anafurahi vilivyo kwa mwenzake, na hawa hawaachani.
Dhahabu.
Na hata mizozo ikiwepo itakuwa midogo midogo sana, ile ya kibinadamu tu, lakini kila mmoja atakuwa fikra zake, hisia zake, mawazo yake yapo kwa mwenzake, kwa sababu anapata ladha kwa kiwango kile ambacho kinachohitajika. Na kadhalika mtu wa namna hii utaona pia hata pale nyumbani kwake patatawala amani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amani.
Sasa hapa ni mahala muhimu sana, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Katika darsa lijalo tutakwenda kutazama al-anasiru al-asasiyat limaarifati al-alaqati al-hamima, kwa maana hizi ansari muhimu sana ambao kwa ajili ya kuliendea suala zima la tendo la ndoa. Kwa mfano al-maarifatu al-atifia, ni lazima uwe na taaluma ya kujua Ni mahala gani zile hisia za mkeo zilipo sasa na zinahama kuelekea mahala gani? Hili ndio darsa tutakuja kulitoa sasa, tuone zile sehemu namna zinavyohama.
Gani? Allahu akbar.
Kisha tutakuja kutazama almarifatu alaqiliya, lakini kadhalika tutakwenda kutazama maarifa ya masala ya kiakili, watafahumi watabadul, yani kule kufahamiana. Mnafahamianaje? Yani unafahamu vipi hisia za mkeo na yeye anafahamu vipi hisia zako? Alafu cha tatu tutakuja kuona almarifatu aljasadia, yani maarifa ya kimiili. Sasa ni mwili namba ngapi? Maana miili na namba zake hii. Tutakuja kuona namba 1 mpaka namba takriban namba 53 miili na namba hizo, hasa miili ya wanawake na namba hizo, miili ya wanaume na namba chache kidogo, ina namba 17, lakini miili ya wanawake ina namba 53.
Oh.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba mkeo ni namba ngapi, na anapokuwa katika namba hiyo nini anatakiwa, yani wewe mwanamume ufanye ili aridhike vizuri, wakati huo ikiwa imara zaidi ya simba baada ya kutumia mkono wa Idi, kwa sababu mkono wa Idi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya salam, mpango mzima wa taala. Naam, shukrani sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hapa katika masala ya kimwili ndipo pahala sahihi kabisa alipoweza kuishia Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naamini kipindi kijacho ni kipindi ambacho wewe kitakuweka kuwa tayari kila wakati utakuwa katika channel yake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Online TV, kukaa unakisubiria, je, anatueleza nini hapa katika sababu hizi za kisaikolojia, na tunakwenda kuona sasa mambo yanakwenda kuwa mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, nikwambie hapa ni hapatoshi, hapa ni padogo sana, na hivyo kama wewe unaona kama ni pakubwa sana, basi chukua nafasi hii ya kuona kupadogosha. Hapana, ni kikuwa ni pakubwa sana, na ukubwa wake ni kwa aina ambavyo kama anavyokueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kama ambavyo unavyoona huu mkono wa Idi, namna ulivyo ndivyo ambavyo utakavyoweza kupa furaha ya tendo, ndivyo ambavyo utakavyokupa furaha ya ndoa yako, ndivyo ambavyo itakavyokupa heshima katika mji au familia kwa ujumla, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndiyo mkombozi, ndiyo suluhisho la maradhi yako wewe mwendokasi, wewe mfumo jogoo SGR. Hapa majina hayo sio mazuri, japokuwa ni vipando vizuri, lakini sio majina mazuri kwako wewe, na natakiwa ubadilike kutoka katika mfumo mmoja na kuja katika mfumo wa kimkono wa Idi. Yeyote atakayekuuliza sasa hivi, basi ah, mimi sasa hivi ni mkono wa Idi tu. Chochote kitakachokuja sasa hivi, mimi ni mkono wa Idi tu, kama unavyoona hapa mkono wa Idi unavyofanya hatua zake biidhnillah.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 0659 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Allahu akbar.
Ya salam.
Huu ndio mkono wa Idi. Mimi nikwambia ndugu mtazamaji, nisikuchoshe sana na wala nisiweze kupotezea muda, nikwambie tu kwamba haya maalumati yanapatikana hapa hapa ofisini Dar es Salaam, Mbagala Kizuiani, barabara lami ya kuelekea Jeshini. Hapa ndipo utakapokuwa unahitaji huduma yoyote ile, iwe ni huduma ya matibabu ya dua, iwe ni huduma ya matibabu ya kidawa, au ikiwa ni nasaha mbalimbali, au ikiwa ni elimu mbalimbali, basi fika hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya kuelekea Jeshini, ndipo ambapo utakapoweza kupata mambo hayo yote husika biidhnillahi alkarim. Au unaweza kutupigia kwa simu namba unazoziona hapo chini ya skrini yako, moja kwa moja utatupata na utaweza kupewa maelekezo sahihi ya kufika hapa, na kila ulichokuwa umekusudia kwenda basi kitakwenda kama alivyo Mwenyezi Mungu alivyokadiria kuwa biidhnillahi alkarim. Mimi nikwambie, mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja kizuri zaidi biidhnillahi alkarim. Na sijawacha mbali ndugu zangu katika ardhi Marekani, Uholanzi, Kanada, nchi za nje kwa ujumla, na hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Si kwamba huduma hizi hazifiki, hapana. Huduma hizi zinakufikia pale tu utakapoweza kukidhi mahitaji yote na utakapoweza kugharamikia kile ambacho unachokikusudia kukipata, basi huduma hii itaweza kufikia. Midhali tu kama ni nje ya nchi, huduma DHL zinaweza kufika, au mabasi yanafika maeneo hayo, Au huduma yoyote ile ikiwa inaweza kufikia hapo, basi dawa zetu hizi zinaweza kufika popote pale ulipo biidhnillahi lkarimu, insha Allah. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.